Moja inayosawazisha miungu 10 wa Mungu 10, pigo tu moja Mungu alimaliza.
Ndio. Ndio.
Na Farao akasema ninaruhusu.
Ndio.
Lazima leo uruhusiwe, nyumba yako iruhusiwe, kazi zako ziruhusiwe, mipango yako iruhusiwe, maisha yako yaruhusiwe, familia yako iruhusiwe. Hata kama ulikuwa umemkosea Mungu, leo ni sehemu tu ya kuambia Mungu. Unajua mwanadamu anaweza akakosea, lakini mwambie Mungu, nimekosea leo tena ninarudi. Mungu anakupokea tu ndani yake, naye atakuwa ndani yangu. Na akasema mimi nitamfufua siku ile ya mwisho. Na mtu asiyeshiriki akasema huyo hana ushirika na nani? Na Mungu, wala siku ya mwisho Yesu hatamfufua. Kwa hiyo ibada kama hii ni kubwa. Ndio maana unaona mimi ninaifuatilia kwenye ibada zote. Hii ibada ni kubwa mno. Na ndiyo ibada ya Pasaka kwa wana wa Israeli, ndiyo ilikuwa ni ibada kubwa. Na kwenye Pasaka yetu hii ndiyo ibada pia kubwa, make ni ibada ya ukombozi kwa watu kutoka kwenye vifungo. Amen. Na Mungu anafanya maajabu sana. Nilikuonyesha kwenye Kutoka 9 mstari wa 8, tulipasoma siku ya Alhamisi, tutapasoma leo. Wasomaji wako vizuri? Mapigo 10. Haleluya. Unajua ninapokuwa ninayasoma mapigo haya mpaka nafurahia kwamba Mungu tukimjua vizuri anaweza akashangaza akafanya maajabu kwa maadui zetu. Unajua maadui ni wengi, wengi mno, wengi. Amen, wengi. Kwa hiyo utawashindaje? Sisi tutawashinda kwa damu ya mwana kondoo. Tutawashinda. Utamshindaje mchawi? Kwa damu ya mwana kondoo. Ukitumia nguvu zako huwezi kumshinda mchawi. Yaani aliposimama kalikuja kakimbunga. Unaona kama lile jukwaa lile? Yaani kimbunga kile alikuwa hajapanda, lile jukwaa kama kajukwaa kale. Jukwaa lilinyanyuliwa na lile kama litenti lile likanyanyuliwa na lingine likanyanyuliwa, yakapelekwa mbali, na viti vya plastiki navyo vilinyanyuliwa. Halafu wakamwambia, umeiona salamu? Wakasema hiyo ni salamu, tuone kama una upako. Kwa hiyo Mungu shetani anachoogopa ni upako. Yaani unapokuwa umelishika neno halafu na upako, shetani anaogopa. Halafu ukija kushiriki, yaani mtu anakuwa hakuwezi. Anakuona yaani wewe ni mtu wa peke yake. Lakini kwa nini tunavurugwa na shetani? Sababu tumefika mahala tuko mbali na Mungu. Amen. Mkristo awe na nguvu, awe na upako, lazima pia ajue na kuomba.
Amen.
Mwangalie mwenzako, msalimie, umwambie unafungaga maombi. Amesemaje? Muulize mara ya pili, unafungaga maombi? Muulize mara ya tatu, unafungaga maombi? Amesemaje? Hafungi. Anafunga, hafungi? Hafungi. Hiyo ndiyo shida. Sababu kanisa kuwa na nguvu. Ukisikia kanisa lina nini? Lina Wakristo wanaofunga nini? Maombi. Wanajua kuingia kanisani kumlilia Mungu. Sikiliza niwaambie, kipindi tunaanzisha jengo, kwa kweli watu walifunguliwa mioyo yao na Mungu kwa ajili ya kuomba. Kila ibada za Alhamisi nilikuwa naombaga na watu zaidi ya 100. Zaidi ya 100. Nilikuwa nashirikisha karibia Alhamisi, karibia ni kanisa kabisa. Siku moja Alhamisi walishiriki zaidi ya watu 200 Alhamisi.
Sasa mwaka huu wakazidiwa kipigo, yani baada ya kukaa kikao cha kamati cha ujenzi na kuweka mipango, mbingu zikasikia na Lucifer wakasikia, wakasema si mmesikia yeye? Sasa tufanyeje? Tuzuie maombi. Na kweli wakafanikiwa hizi roho kuzuia nini? Maombi kwa watu. Ila mimi naomba sipitishi wiki, ila wakafanikisha kuzuia. Nikija humu ni watu 10. Sasa uingie kwenye maombi ya watu 10 kanisa kama hivi, nakwambia kichwa kinauma. Nao waliokuja ni wabibi bado hawaombi, wale mashujaa siwaoni. Lakini kwa kuwa siwaoni, shetani anaona nini? Mashambulizi. Shetani hana shida na roho yako kwamba kwenda mbinguni, yeye hana shida. Yeye anajua roho ni ya Bwana. Yeye anajua akushambulie katika maisha unayopendeza nani? Mungu. Ila zuia umeoko. Sasa wakapanga, yakasikia jamani, si umesikia wamesema mwaka huu wanaezeka. Alafu mkasema tunafanyaje? Tunaezeka. Wakasema gonga vichwa. Yaani ilikuwa ni kurusha kichwa kinakuta mtu hana maombi ti. Ukiwaambia watu kuomba ndio wamechoka. Halafu eti mtu anataka aje kuomba hana kazi. Kama huna kazi na kwenye maombi usije. Mimi nataka aje mtu kuomba mwenye kazi. Na ukisimama useme wakamheshimu Bwana Mungu kwa kazi yao, sadaka ya kufunga. Amen. Sasa maombi ni nguvu. Kuna wakati kule nyuma tulikuwa tunapita kwenye misukosuko mikubwa, lakini unaona watu wanabarikiwa michango. Sasa wameacha maombi na waimbaji wakaacha nini? Maombi. Amen.
Amen.
Siku moja mtashangaa waimbaji wanashika maiki hapo, watakuwa wanabinuliwa. Mimi nilishaona kwa macho. Nilisema Mungu siku moja akasema hivi, Mungu, kama mwimbaji hajaingia kwenye maombi, hana upako wako, usimpe ulinzi madhabahuni. Kama anasema madhabahu, kama ni kugongwa, agongwe tu.
Amen.
Yaani uko unaona anaimba anamaliza, kichwa kinauma, kinauma, anazunguka peke yake pu. Sasa alikuwa wanatembea kwenye upako wa madhabahuni. Kwa hiyo nguvu ya maombi inahitajika ubebe nini? Upako.
Amina.
Na ukiwa na upako wa Roho Mtakatifu, maana yake tunaweza tukaamuru jambo.
Amina.
Amen.
Tuseme amina huko nyuma. Unaweza tukaamuru nini? Jambo. Tunatamka na inakuwa.
Amen.
Tunahamisha. Tukiwa na imani nusu ya chembe ya haradali, tutawaambia mlima huu. Yaani mwanako unaweza kuambia tatizo, toka.
Amina.
Sasa utasemaje toka? Ndio maana Roho Mtakatifu akipungua kwenye maisha ya watu, watu wanakuwa na kiu ya pombe. Hawana kiu ya ibada, wana kiu ya nini? Ya pombe.
Amen.
Usije ukashangaa siku moja unashangaa, ila ninasema sio hiyo ni figurative sawa? Yaani ni mfano. Usije ukashangaa ukakuta na mashemasi anaangalia kiroba, ni mfano lakini ukakuta anapiga. Kapiga sababu na hiyo unakuta hata maombi hana. Alafu anasema washirika wa Mchungaji Daudi hao wanapiga kidogo kidogo. Sio washirika, walishajiishia. Sasa mnaenda wapi? Simuji hapa. Yeye mashemasi. Sasa kusema ndo mnataka kukimbia. Njooni kwanza. Halafu mwingine huyu ni kama hana kiti huyu. Unakuta maombi hawana.
Haleluya. Jamani, haleluya. Unakuta maombi hata wazee wa kanisa wa mitaa unaweza kukuta maombi hana. Kule yeye ni mzee wa kanisa wa mtaa, lakini maombi, halafu mshirika anakuja kufunga maombi. Ni maajabu. Yaani ukiona nguvu ya maombi kwa mtu imeisha, huyo ameisha. Amebakiza tu. Msiwe na wasiwasi, tuko pamoja. Sawa, tuko pamoja, sisi tunakuona. Lakini rohoni, angalia, hebu soma hiyo Kutoka hiyo. Kutoka 9, hilo lilikuwa ni pigo, tulisoma ni pigo la sita. Pigo la ngapi? La sita, ambayo huyo alikuwa anaitwa Mungu Kaifari, yaani manake Mungu aliyekuwa anamiliki majibu. Huyo ndio ilikuwa ni ulinzi wa Farao. Niliwasomea wote wa Mungu wote, niliwasoma siku ya Alhamisi. Mtu akatoa pesa akasema kwamba mchungaji, kama ni Alhamisi kuna vitu kama hivi. Alhamisi ndio ninafunguaga vitu vya kwenye Biblia. Na tunapokuwa na watu wanaosoma Biblia kuna vitu nao unaweza ukajifundisha. Unaweza ukaviona ukajifundisha. Sasa huyu Mungu tuliona wa Mungu. Kwanza Farao alikuwa na wa Mungu. Yaani alikuwa na wa Mungu waliokuwa wanalinda mazingira yote. Lakini Mungu aliyemtuma Musa na Haruni walikuwa wana upako. Mwangalie mwenzako, umpe Bwana asifiwe. Mwalafu muulize, una upako? Yaani unakuta tunakuwa na washirika wa kwenda kwa waganga. Anaangalia kwa Mungu yupo. Mwenyekiti wa kina mama akienda kuwacheki na hirizi wanazo. Kama huna hiyo hirizi jipigie makofi. Wanaweka ulinzi, sababu mtu kama huna nguvu ya Mungu utaburuzwa tu. Utaburuzwa tu. Mtu huingii kwenye maombi utaburuzwa tu. Maana shetani niwaambie kwamba juzi kwamba vita vita vita, yani unapoingia kwenye maombi, kwenye vita, yani hata ukiingia ukafanya maombi, labda uwe salama kwa adui, usiingie kwenye maombi yoyote ukajikabidhi kwake. Maana adui hawezi kwenda kutafuta mtu ambaye sio wa kawaida, anamtafuta yule jemedari, kamanda. Akionekana ni askari lazima uawe na adui. Sasa wewe umeshajisajili, unamaliza maombi, unasema kuna jamaa alikuwa anatuharibu, kuna jamaa amefanya maombi, kuna watu wamekatika masikio, tufanyeje? Wanaitana sasa wenye upako nao. Alafu sikio unakuta na wewe ndio umejaa vikwazo tu, maombi umeacha. Wanaanza kutengeneza, wanatengeneza ajali. Niliwaambia hivi, wachawi wao wanaenda kwa ramani, hawaendi hivi hivi. Kwanza wanachukua mpaka na alama za watu. Yaani wao wanachukua mwaka huu, mwaka unayokuja na mwaka unayofuata, yaani miaka mitatu, wanazipeleka huko mbele, wanaandika kwanza, wanapanga watu wa kufa. Alama nyekundu ya kwanza wanapanga anayekufa mwaka huu. Alama ya pili nyekundu wanapanga anayekufa mwaka kesho. Alama nyingine nyekundu wanapanga anayekufa mwaka kesho kutwa. Alama ya kijani wanapanga wa ndoa zinazokufa, wanaanza na ya 8. Alama ya kijivu ni majeraha na kuvunjika miguu, nyeusi. Sasa unawashirika hawaombi, sasa wachawi wanajua kupanga nyakati. Na Paulo akasema hivi, vita vyetu sio vya damu na nini na nyama, vina uwezo katika Roho Mtakatifu. Maana yake tunavipigana katika ulimwengu wa nini? Wa roho, ili waonyeshe kwamba kuna mfalme, sawa, kuna mkuu wa nini wa giza na mapepo. Niliwaonyesha Alhamisi. Mfalme yeye anashikilia kupanga nini? Kuangalia majeshi yake yanavyoenda. Mkuu ni yule anayeweka mashambulizi Kwamba kwa huyu imani yake ni dhaifu, tunatuma jeshi dhaifu. Huyo mkuu anatuma. Wewe hauna maombi, hawezi akakutumia. Yaani anakutumia mgambo tu kwamba nyinyi nendeni tu kwa huyo. Huyo amefunga siku 7, anajua kwamba ana nguvu na upako, anatuma, yani anatuma yale ya kina Rugwiji yenye nguvu. Yakija yakashindwa, yanatoa ripoti kwamba jamani, huko tumeshindwa. Wakibahatisha wakakuua, wanaenda wanafanya sherehe, wanaongezewa mkanda wachawi, sababu wameua askari. Amen. Sasa na watu hawana maombi, huwezi kutajirika. Utaishia tu, tutaishia wabangaizaji bangaizaji. Unajua, nilikuwa naangalia kwenye kilipu hivi, naona watu wanazindua kanisa, wanapanga chakula kula siku 3, kila mtu wewe nenda tu na tumbo lako na kula. Hizo ni hela. Sasa shetani hakubali kanisa kwanza shetani alifyoza analinyima nini? Watu kujua kuomba. Watu wakifunga kwenye maombi anaanza kuingiza balaa, ajali, mikosi, kujikwaa, nini. Washirika wanaanza kuangalia hawana upako wa Roho Mtakatifu, wanakuwa na upako wa kunywa pombe, wanakuwa na upako wa ukahaba, wanakuwa na upako wa kutenda dhambi, na wanaona duniani kama walikuwa wamechelewa. Kwani dunia utaipeleka wapi? Dunia hii uione tu kama ilivyo, lakini inahitaji kuwa na nini? Nguvu. Sasa huwezi kuwa na nguvu ya kuamuru kitu huna maombi. Muulize tena mwenzako, utakaa hivyo? Unajua tunakuwa na maombi mpaka ya kuumia. Ya huyu mpendwa wa Mwanza nimetumia maombi mpaka ya kuumia, mpaka usiku. Suluhisha kumnusuru kijana wake, lakini ni mgumu. Shetani yuko kazini, watu fanya kazi lakini ingia kwenye maombi.
Amina.
Ingia hata siku moja, siku ya Alhamisi, sio mpaka upangiwe Alhamisi njoo tuingie kwenye maombi tumwambie Mungu. Au wanaenda kwa waganga ni wangapi? Nyosheni mikono ili niwe nisiwe nashinda nahangaika na nyinyi kuja kwenye maombi. Haya, ambayo hawaendi nyosha mikono. Haya, muulize mwenzako, wewe huendi kwa waganga, wewe na kwamba huombi, nguvu yako inatoka wapi? Soma hiyo. Haya, twende sasa. Tunaenda kwenye maandiko sasa. Kuna kitu hapa ili uwe na nguvu. Haleluya. Unajua shetani anataka watu, anataka yani umutikise kwa matendo. Kanisa liwe na nguvu.
Amina.
Asiruke hapa mchawi katika hili jengo, yani juu ya keti hilo asiruke. Akiruka adondoke.
Amen.
Sasa kwa kuwa kanisa haliombi, linatoa nafasi hata wachawi waje walale madhabahuni. Na tunamshukuru Mungu kitu kimoja, hii madhabahu hii sawa, haina chochote kinachohusu miungu yoyote. Hii madhabahu. Wangekuwa wanapata pa kujengeshea, wangelimaliza watu. Kwa hiyo wakija hapa wanaweka madawa yao, hayafanyi kazi. Sasa utashangaa hata kwenye kwaya unapiga stage, unapiga na lichawa. Na ukipiga nalo stage hakuna haja ya kusema kwamba useme hivi nina upako. Maana hata wewe mwenyewe unaweza ukaweka uamuzi. Unapiga nalo stage. Halafu usiku linakutia adabu. Ikiingia kwenye vikao linaanza kutaja waimbaji fulani fulani fulani. Unalala unanigwa mpaka unaona kazi ya Mungu ni kama haiendi, kumbe kuna lichawi linajua siri zako. Halafu akiona haiwezekani Wanamupa mbinu kwamba wewe nenda uwe kikwazo kwake. Ukishakuwa kikwazo kwake atajikwaa. Akijikwaa, sisi tuko tayari usiku huo huo tutaniga raia. Anakuja, unaona yani unaweza kuona ni mwimbaji kumbe ni shetani. Sasa pakiwa hakuna Roho Mtakatifu anasaidia watu, ukadhania ni mwimbaji, yule ni shetani. Hata Yesu alimtambua Petro kwamba wewe ni shetani. Toka nyuma yangu wewe shetani, kikwazo chake. Alimuona, wewe unaweza kuona ni mtu ndani yake, yeye ni mtu tu. Shetani akiondoka ni mtu tu. Lakini unaona kwamba Yuda akajazwa na nani? Na shetani. Akamsaliti nani? Yesu. Akapewa pesa. Na hiyo pesa hakuila. Kwa wanasayansi hiyo pesa fanyaje? Hakuila. Kila mahali alipoibeba kwenda kununua kitu, walipokuwa anafika anapiga bei, alipoenda kukabidhi ile pesa inaonekana damu, anasema hii pesa hatuitaki. Alikimbia sehemu nyingine akaenda kununua, walipoenda akapiga bei, alipoenda kuipokea wakaona nini? Damu inatoa, akasema hii pesa hatuitaki. Alipozunguka sehemu yote akaona hamna pesa kwa kupeleka, akaenda akavitupa wapi? Hekaluni. Akavitupa akasema hapa ni misha ya kanyaga, akaenda kujinyonga. Kuna kitu kingine utakifanya hakitakusaidia. Yaani unahitaji uwe na nguvu ya Mungu ya kuweza kushindana siku za uovu, uwe na upako wa Roho Mtakatifu ili ukishiriki uweze kushindana. Mungu amekuweka ili ushindane. Siku hizi za uovu zinahitaji watu wenye nguvu. Dunia inabadilika kila siku, inahitaji watu wenye nini? Wenye nguvu. Watu wanaongeza utaalamu wa kichawi, na wewe uwe na nguvu na upako. Unashangaa unagusana na lichawi kwenye mkono, linadondoka lenyewe. Linakuja likusalimie, lichukue nyota yako. Jaribu uje nisalimie mimi kama una madawa. Jaribu. Jaribu, jaribu uje. Na utaishia hapo hapo, hata kama kuna mchawi ajaribu. Hajashika mkono wangu. Yaani yeye achukue mimi kazi zangu mikononi. Yaani akishika kazi zake zinakufa hapo. Soma.
Kutoka neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Musa na Haruni,
Linasemaje? Bwana akamwambia Musa na Haruna. Sikia, anawaambia sababu wana upako.
jitwalieni konzi za majivu ya tanuuni. Kisha Musa na ayarushe juu kuelekea mbinguni mbele ya Farao.
Ayarushe juu. Ayarushe juu.
Juu.
Anaagizwa mtu mwenye upako.
Amen.
Sio mtu mwenye majungu, mwenye upako. Halafu
Nayo yatakuwa ni mavumbi membamba juu ya nchi yote ya Misri.
Sawa?
Nayo yatakuwa majivu yenye kufura, majivu
Nayo atakuwa ni nini? Majipu kwenye nchi nzima. Halafu
yenye kufura na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama katika nchi yote ya Misri.
Sawa? Twende.
Basi wakatwaa majivu
Wakafanyaje?
ya tanuuni na kusimama mbele ya Farao, na Musa akayarusha juu mbinguni, akayarusha juu mbinguni.
Akafanyaje? Akayarusha juu. Wewe sasa hivi unatakiwa urushe maombi. Yeye akayarusha juu mbinguni.
Amen.
Akayarusha juu mbinguni. Halafu nini?
Nayo yakawa ni majivu yenye kufura
Yakawa ni majipu yenye kufura, yani yenye kutumbuka.
na kutumbuka,
Halafu na kutumbuka, yani na kupasuka, yani dakika hiyo hiyo kwa maadui walioshikilia maisha ya nini? Ya wana wa Israeli, yani kule kurusha tu. Nchi yote pia kila mtu ana nundu za majipu na kufura na kutumbuka.
na kutumbuka
Yaani maana yake tayari kila mtu tayari ana usaha mpaka mgongoni. Kila mtu. Alafu nini?
juu ya wanadamu na juu ya wanyama.
Juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Huo ni upako wa Musa. Alafu nini?
Nao wale waganga
Na unasikia sasa wakaja sasa wale waganga.
hawakuweza kusimama mbele ya Musa.
Hawakuweza kusimama mbele ya nani?
Ya Musa.
Ya Musa. Hawakuweza. Hebu tulia hapo, tulia hapo.
Amen.
Hawakuweza. Hawakufanyaje? Hawakuweza.
Kusimama mbele ya nini? Muulize wewe mwenzako, wewe umekaaje? Mungu wetu ni yeye yule jana na leo, habadiliki, anawatumia hata lolote.
Hey!
Hawakuweza waganga. Tukiwa na nguvu, wachawi hawataweza.
Amen.
Watakuja kuroga, hawatatuweza.
Amen.
Wataweka vikwazo, hawatatuweza.
Amen.
Watachimba mashimo, watadumbukia wenyewe. Wewe wanakuona wanapaa.
Amen.
Sababu na nini? Una nguvu.
Amen.
Hawataweza wachawi, wala wanajimu na washiri hawataweza.
Amina.
Hata wakati wa Danieli hawakuweza.
Amina.
Danieli akasema hata wachawi na wanajimu na wasihiri hawataweza jambo hili, hawataweza.
Amen.
Sasa nakuja na kwa Musa, uchawi hakuwezi.
Amina.
Mwangalie mwenzako, mwambie umekaaje? Hawakuweza. Rudia hapo kabisa leo. Hawakuweza wachawi. Leo wachawi wanaweza akaja ukashangaa unakula nao mpaka ndani. Nao wanadharau. Sasa wachawi kama mtu anaweza kuona tu anaingia kanisa. Sababu kanisa linahitaji liwe na nguvu, halafu Mungu ajichukulie nini? Utukufu kwake.
Amen.
Tukisimama kumwambia inakuwa.
Amina.
Tukisema kumwambia kwamba wachawi wanayokuja kuroga hapa kanisani wote wawe na majipu, kuambia leo kwenye miguu mpaka kichwani, inakuwa.
Amen.
Rudia.
Tarudia mstari wa 11. Nao wale waganga
Nao hao waganga hao
hawakuweza kusimama mbele ya Musa
hawakuweza kusimama mbele ya Musa.
kwa sababu ya hayo majipu.
Alafu kwa sababu gani? Sikia hapa. Kwa sababu ya hayo nini? Majipu yalikuwaje?
Majipu. Kwa maana hao waganga walikuwa na majipu
Walikuwa na nini? Na majipu.
na Wamisri wote walikuwa nayo.
Na Wamisri. Sasa waganga wenyewe aliyokuwa anawatamani huyu Farao ili wamulinde, sababu ndio walikuwa ni miungu ya kutuliza majipu. Sasa tayari huyo Mungu naye amepigwa majipu. Amepigwa mpaka na wachawi wamepigwa nini?
Majipu.
Mchawi anakuja kuinuka kuanzia mgongoni, kwenye makalio, kwenye miguu, kwenye vichwa, ana majipu
Amen.
tena yaliyotumbuka.
Amen.
Hawakuweza. Simpigie Bwana makofi na vigelegele jamani. Hawakuweza. Ilibaki kwenda kumtafuta Musa.
Amen.
Hapo kisomo walikuja kumtafuta nini? Musa. Natakiwa kwenye mtaa wakutafute.
Amen.
Kwenye mtaa uonekane wewe una nguvu.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu, yani Mungu anayejulikana. Utakuwaje na Mungu anayeshindwa na mchawi?
Hapo sasa.
Unajua wachawi leo watanihamisha, napaswa wahame wenyewe, sababu wasipohama wanapigwa.
Amen. Amen.
Majipu yakafura kwenye miili yote, yakafura. Mtu anatembea, yani anatembea usaa wote, unatembea masikioni, kichwani, mpaka kwenye shati lake ni usaa, hawezi kuoga, majipu yametumbuka na hayakutoka mpaka kwenye sauti ya Musa peke yake, mpaka waje kuomba msamaha.
Amina.
Hatutarudia wote na waganga jamani, hatutarudia. Unaona nguvu ya upako wa maombi? Unaiona hiyo? Unaiona mwalimu wangu? Nguvu ya upako. Yaani hawakuweza. Mtu akija kuroga biashara yako hakuwezi. Mtu akija kwenye ofisi yako hakuwezi. Mtu akija kwenye nini hakuwezi.
Amen.
Mtu akija juu ya nyumba yako hakuwezi.
Amen.
Mtu akija kurusha uchawi hakuwezi.
Amen.
Mtu akija kulala anaroga mpaka asubuhi hakuwezi.
Amina. Amen.
Sababu ukipiga darubini tuko majipu yanakuja.
Amen.
Majipu yanafanyaje?
Yana
Yanakuja. Unajua Mungu ni wa maajabu. Yaani sisi tunayolitangaza jina la Bwana na tunasema sisi, yaani wakina mama ni jeshi. Yaani haya majeshi yasiyoingia kwenye maombi, zamani yalikuwa yanapigwa viboko. Haya majeshi yatakiwa ndio yanakuwa mstari wa kwanza. Kumwambia baba, tuko hapa. Sisi ni wanajeshi. Jeshi ni jeshi linalolinda nini? Usalama.
Kuna jeshi la kulala. Leo hii Tanzania wanajeshi walale tutatekwa. Yaani mpaka watakukuta ndani, watakunyang'anya na ugali sababu jeshi limelala. Tuache jeshi, kituo cha polisi hapo. Wakisema wamelala, yaani watakunyang'anya mpaka na kuku.
Mpaka na mke wanachukua, maana huna nguvu wewe.
Sasa unakuta watu wameishiwa nini? Maombi yanakuja mpaka mapepo yanasumbua watu. Maana jeshi limefanyaje? Limelala. Maana Mungu alisema wanawake wanaotangaza ujumbe wangu, wanaoingia kuomba ni hao, ni jeshi kubwa. Hata wakati wa Yeremia alisema waiteni wamama waombolezaji waje waomboleze, maana iko nguvu ya mauti inakuja juu yao, waje waizuie.
Amen.
Muulize mama mwenzako, naomba. Wengine walishajichokea. Unajua majaribu ni mengi, hadi mwanaume limeshalichanganya, halikuchanganya, wameshalichanganya wachawi. Wanaona maisha ni mazuri, wanaona wewe hawakuwezi, wanapaswa waje waliroge hili likichwa hili. Na kwa kuwa hujawahi kulitamka madhabahuni kama Mungu mulinde, umeachaniza, wanapiga tu. Na hawaachii hapo, wanakufuata mpaka uvunguni, wanakupiga tu. Nini? Malizia hapo.
Mstari wa 12.
Unasemaje?
Bwana akaufanya mgumu moyo wa Farao.
Mungu akaufanya ugumu moyo, asingeliruhusu bado kuna miungu nyingine. Yaani kazi ya Mungu anataka amalize.
Amen.
Lisiwepo liroho la kusema kwamba kasingelikuwa nikahirizi hata mimi nisingelikuwa hai. Mungu hataki. Mungu alisema mpaka wa Mungu wako unaowapigia magoti wote ni wamalize katika nchi ya nini? Ya Misri.
Amen.
Miungu yote. Alafu nini?
Asiwasikilize. Vile vile kama Bwana alivyomwambia Musa. Bwana akamwambia Musa, ondoka asubuhi na mapema.
Hebu simama hapo kwanza, kuna kitu hapa nikupe hapa, nisiende haraka. Tusiende hapo. Hii ilikuwa bariki sana. Hii ilikuwa ninakuonyesha siku ya Alhamisi. Ngoja twende kwenye mada yetu. Hiyo nilikuwa nakuonyesha nguvu ya Mungu.
Amen.
Kama utahitaji kuwajua miungu wote, hao wa Mungu wote, sawa? Utakuja nitakuonyesha wote na majina yao. Na Mungu aliwapiga wote. Na leo lazima wapige wote. Haijalishi kuna Mungu gani, lazima wapige wote. Leo tunaangalia Mungu aliyokuwa anasifiwa na Wamisri, ambaye aliitwa tu kwa ufupi Mungu Jua.
Amina.
Mungu Jua alisifiwa. Huyo alikuwa ni Mungu wa tisa. Mungu Jua alisifiwa. Hawakutoka watu mpaka waende kumwabudu Mungu Jua. Na Mungu akasema hivi, hawezi kuabudiwa Mungu Jua nikiwa hapa. Lazima kwanza huyo Mungu Jua ni mzime.
Amina.
Unajua kuna maadui zako leo wanaenda kuzimu. Una taarifa hiyo, Mungu anaenda kuwazima maadui. Ukiingia kwenye maombi mazuri, ukashiriki vizuri, kuna maadui wanaenda kufanyaje? Wanaenda kuzimwa. Na watazimwa. Hawa wanayokimbilia uchawi na uganga, miti za kienyeji kuja kuroga, Mungu anawazima. Mungu anazima. Twende kwa huyo Mungu wa tisa. Maana inasema pigo la tisa, Mungu Jua. Kutoka wakasema ni Mungu, wakatengeneza jina la Mungu kuita mto Naili. Mungu akasema nitamzima huyo Mungu mto Naili. Akaupiga kupitia Musa mwenye upako. Muulize una upako? Akaupiga mto Naili ukawa damu. Nchi nzima ya Misri. Wakasema Mungu wetu amezima, amekuwa damu. Wakakimbia kuchimba visima pembeni. Kila kisima wanakichimba damu. Maana Mungu wao ameshakuwa damu, mto Naili. Amen.
Amina.
Naye Mungu akamzima. Sasa wanaabudu Mungu Jua, leo anamzima.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vinakuja kwako ambavyo huwezi ukaviona, lakini Mungu ukimwambia vizuri anazima. Hizo mizimu anazizima. Roho zinazokusumbua anazizima, ili Mungu ajulikane kama Mungu. Twende 10 mstari wa 21. Sawa, huyu amesema 21. Twende 21 hapo.
Tasoma. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako Kuelekea wapi?
Mbinguni.
Mungu anakutumia wewe.
Amen.
Sema Mungu anakutumia wewe. Yaani Mungu ukiwa na upako, yaani mtaa wako wachawi watapata shida.
Amen.
Yaani watapata nini? Yaani ni pale huna upako, huna maombi, yaani wachawi watakuchezea. Upako. Amen.
Amen.
Nini? Upako. Mimi kuna mchawi alinizuiaga kujenga. Mchawi akasema hawezi akajenga kama hajaja kuniona. Na mimi upako upo. Funda akatoka kwenye nyumba, alikuwa ni Elomani, akatoka yule mwenyekiti wa kule. Akatoka akasema, jamani, hapa hali ni ngumu. Wewe uone na hao wazee. Nimesema hivi, hao wazee napaswa watambue mimi ni nani. Sasa wewe tulia tu siku 3 tuone Mungu anayejibu. Amina. Siku ngapi? Na mimi nikaingia kwenye maombi. Mimi nilikuwa napenda maombi. Kuingia tu siku ya kwanza, siku ya pili akaja. Akasema, kwa kuwa sikujua ni wewe, naomba unisamehe, sitarudia, endelea na kujenga.
Amen.
Aache siku 3 ziishe, tuonyeshane nguvu na ubabe.
Amina.
Una silaha za kutosha, jibu.
Kabisa.
Sasa una nguvu, una maombi. Hivi wote utabaki washirika wa kutamani ugoro sokoni. Uone washirika wa kutamani nini? Ugoro, wa kutamani viroba. Yaani mtu bado ana mawazo ya kunywa pombe, ana mawazo hayo. Wengine wana mawazo ya kuandika historia, mtu ana mawazo ya kunywa pombe. Na dunia hii tulionayo, kama huna Roho Mtakatifu utateseka. Pombe, wanawake, nini? Wanawake. Utafanya uzinzi mpaka utakonda na kichwa na jehanamu. Wengine wanaweka na sifa ya kujenga, hata wakiondoka nasema hapo ni kwa nani? Unashangaa mtu anazeekea kwenye nyumba, yaani kwenye nyumba ambazo ni za maajabu kabisa. Hata mnywa pombe hana hiyo nyumba. Sasa niambie, kuokoka ni ujinga?
Hapana.
Yaani nikufundishe hivi bado wewe huna akili. Wewe unasema kuokoka ni ujinga. Yaani mtu anakaa anawaza tena, na uchumi ungelipanda zaidi. Ili wakabaki duniani wenye akili. Sababu kila kitu kipanda, yaani haleluya. Jamani, haleluya. Ni wakati tumuone Mungu anayejibu kwa nini? Kwa moto. Tuwe na nguvu, tusababishe vitu viwepo. Tusababishe tuwe na wababa wenye nguvu na akili.
Amina.
Ili ujivunie kwamba kuna watu na mbingu ijue kuna nini? Mtu asifiwe kwamba kuna watu wanaokunywa pombe, kuna watu wanajua kwa wanawake. Hapana. Kuna watu tujue kwamba kuna watu wanaojua. Kwani tukiwa hawa watu hawa mamia wote hawa, akitoka hata mmoja akaenda kujenga ghorofa ni dhambi?
Hapana.
Sasa tunakuwa na watu wa kuwaza wanawake hawana nguvu. Maana nguvu ya Mungu ikiisha, shetani anapanda nini? Mizizi. Yaani maana yake mtu akipungukiwa na utukufu wa Mungu, lile shina la dhambi linachipuka ndani yake. Yaani maana yake akikaa hawazi chochote.
Huyu akipita ana makalio makubwa, yeye anamwangalia. Yaani haangalii biashara kwenye moyo wake, anaangalia makalio tu ya wanawake, anaangalia tu. Sasa una watu, unakaa na watu waliochanganyikiwa. Akipita huyu, huyu akikuta akutane na mweusi, mweupe, wote wana, yaani yeye anakaa amechanganyikiwa. Sasa kama unachanganyikiwa, Mungu sakuchukua mapema, usije kuchanganyikiwa zaidi. Maana Biblia inasema mjinga hufa kabla ya wakati wake. Mungu anakuweka ili ufanye vitu. Uokoke, utembee na Yesu, usababishe Mungu akikuona ajivunie. Alhamisi nitawaonyesha watu matajiri wakubwa ambao Mungu alijivunia. Akasema hata kuwepo, hata fulani angelisimama kunishawishi. Mungu akasema hata angeweza kunishawishi, yawezekana sitasikia. Tajiri ana vitu, ana watumwa 300 wanakula na kunywa. Muulize wewe. Yaani mtu akiingiza milioni 10 mfukoni zimemchanganya. Milioni 10. Yaani poroti ya kwenda kununua katoro, poroti moja inamchanganya na kuwa mwewe. Haleluya. Hata hapa kuna viwanja mpaka milioni 10. Sawa. Sasa mtu anapata milioni 10 anachanganyikiwa kabisa. Halafu anaanza kusema mke wangu na miguu zimepinda, halafu anaangalia na makengeza. Soma. Hata tuone kuna majembe Mungu aliyaamini akayatuma. Haleluya. Na leo Mungu anatutuma, lazima kila hewa ya ibilisi lazima tuizime.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Unajua kazi ya Mungu anapokuwepo hapa iko Magoma, anapokuwepo kwako ili watu wamuone, zile miungu zilizokuzunguka, wale wachawi, wale wanajimu, wale wasihiri na waongo, azime kazi zao zote, usimame wewe.
Zote. Amen.
Usimame wewe. Alafu Mungu akuone wewe kwamba una nguvu.
Amen.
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 Akuone wewe.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Akuone wewe kwamba una nguvu.
Amina.
Aone kazi zako zina nguvu, mifugo yako ina nguvu, mawe yanapiga, tauni inanyesha, wewe mifugo zako zinanawiri. Useme huyo, unasema huyo ndiye Bwana anayetawala, anakuwa unainuka.
Amen.
Waseme yani mimi mpaka ni mmoja, mifugo zangu zote ni ngonjwa. Umwambie make Mungu amezuia, sababu ninayemwamini ni mkubwa kuliko wanadamu.
Amen.
Nini mtu wa Mungu? Twende.
Kuwe giza juu ya nchi ya Misri.
Umeanzia ngapi hapo?
21.
Haya, twende.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea wapi?
Mbinguni.
Hapa anapasha maombi kwake aliye juu. Alafu nini?
Amen. Kuwe giza juu ya nchi ya Misri.
Kuwe giza jua nini? Sasa Mungu anataka aonyeshe huyo Mungu jua, anataka amtie adabu. Sasa wale wachawi Mungu anataka watie nini? Adabu, wajue kwamba hapa liko jembe, hapa yuko mtu, kwamba nyosha.
Amen. Amen.
Sasa kunyosha si ni maombi? Wewe ukiingiza maombi kule juu mbinguni, Mungu anakusikiliza.
Amen.
Nyosha iwe giza, halafu nini?
Watu wapapase papase gizani.
Yaani mpaka watu wapapase papase huyo Mungu wao au ameshazimika tayari. Halafu nini?
Basi Musa akanyosha mkono wake.
Musa jembe likanyosha. Mungu anajivunia. Mwangalie mwenzako. Mwangalie kama Mungu anajivunia wewe. Muulize una upako? Muulize una upako hapo ulipo?
Amen.
Twende.
Basi Musa akanyosha mkono wake kuelekea mbinguni.
Musa akanyosha mkono wake kuelekea mbinguni.
Kukawa na giza nene.
Kukawa na nini?
Na giza nene.
Mungu hajazimwa huyu.
Amezimwa.
Mungu jua hajazimwa.
Amezimwa.
Sasa matumaini yameisha. Sasa mchawi anayekusumbua na inabidi Mungu afanyeje? Amzime.
Amzime.
Alete uchawi wake auzime.
Amen.
Alete minunguli vyake avizime. Akaye anajua sasa Mungu unayemwabudu ni Mungu wa aina gani ili aogope.
Amen.
Tayari Mungu jua amezimwa wa Misri, amezimwa. Alafu nini?
Kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri.
Kukawa na giza nene katika nchi yote ya nini?
Ya Misri, muda Siku 3.
Ya Misri. Mungu amezimika. Muda wa siku ngapi?
3.
Siku ngapi?
3.
Tuseme wote siku ngapi?
3.
Siku ngapi?
3.
Yaani Mungu wa Misri haongei. Kwa hiyo mchawi anayekusumbua Mungu atamzima.
Amen. Amen.
Aliyeinuka juu yako Mungu atamzima.
Amen.
Siku 3. Hakuna Mungu kuonekana wala hakuna kutoa mwanga. Siku 3. Yaani anayeongea ni Mungu tu wa mbinguni. Alafu nini?
Hawakupata kuonana
Yaani kama mimi hapa na mwalimu Abdulahi, yaani kama hapo mlivyokaa umuoni.
mtu na mwenziwe,
Uone Mungu, sio giza hili wanaotembea usiku. Lile lilikuwa ni giza la adabu la kumzima Mungu ili asijulikane, hakuna kuonana. Yaani kama watu wamekaa hakuna kuonana. Alafu nini?
wala hawakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3.
Yaani kama ulikuwa umekaa hapo giza limekukuta, unatiwa adabu ya kufunga bila kula wala kunywa. Siku 3 hakuna kuondoka.
Amen.
Maana ukitaka kwenda giza ni zito wala huoni unakokwenda. Watu walikaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu mpe Mungu sifa na utukufu. Watu walikaa bila kuonana. Yaani mtu kama ni wewe unakaa kwenye kiti hicho siku 3. Mungu alisema hawa watu kwanza hawajafunga maombi, inapaswa watie adabu siku 3. Hawaonani, hawaongei, ni mtu akae kama mfungwa, yani lock up ya Mungu ya siku 3.
Amen.
Wachawi wote kimya.
Wakafunga maombi siku 3.
Na wachawi wakafunga maombi siku ngapi?
3.
Siku 3 wachawi. Alafu nini?
Lakini wana wa Israeli wote,
Lakini warokole wote watoto wa Mungu
amen,
walifanyaje?
walikuwa na mwanga makaoni mwao.
Walikuwa na mwanga makaoni mwao. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Hawakuona giza. Hawakuona giza. Kuanzia leo lazima kwenye nyumba yako kuwe na mwanga. Hakutakuwepo mchawi wala wanasimu wala wasihiri, hautakuwepo. Wana wa Israeli walikuwa na mwanga tu, wanatembea wanasema, nimo ndani mwa Yesu, nimo ndani mwa Yesu. Imba, imba kidogo, imba, imba kidogo.
Ndani mwa Yesu,
Weka kwa kinanda hapo.
nimo ndani mwa Yesu, naburudika. Nimo ndani mwa Yesu, naburudika. Nimo ndani mwa Yesu,
Makofi.
Amen.
Kuna wachawi wanaenda kuzimu na tunawazima.
Amina. Amen.
Kwa watoto wa Mungu ulibaki mwanga, lakini kwa wengine waliliona giza.
Amen. Amen.
Hizo zilikuwa ni salamu.
Amen.
Mwambie mwenzako saa ya muujiza sasa imefika. Mwambie mwenzako saa ya muujiza wako imefika.
Amen.
Mwambie tena saa ya muujiza wako imefika. Kama kuna watu, sikiliza sasa, tunaenda kumaliza. Au chukua nafasi kidogo tena, upumzike kidogo, tu nafasi kidogo. Saa ya muujiza ndio imefanyaje? Imefika. Mungu anapojitukuza anahitaji saa ya muujiza ifanye nini? Itimie. Mungu jua kamzima. Kuna wachawi leo wanaenda kuzimu. Kuna wachawi wanaenda kupigwa giza. Wala hawataiona kazi yako, wala hawataona maisha yako, wala hawataona mipango yako, wala hawataona watoto wako, wala hawataona nyumba yako, sababu Mungu atawapiga giza. Ilipofika mahala ya muujiza imefika. Unajua alipozimwa Mungu, Farao akasema nimekubali mwende kumtumikia, lakini mwache mifugo yenu, mwache mali yenu, mwende na watoto. Mungu akasema bado yuko Mungu mwingine, lazima tu azimwe. Sasa liko pigo moja ambayo linatakiwa likipigwa mpaka kila mtu sikio lake litawashwa. Haleluya. Sipige makofi na vigelegele kwa Yesu. Na nyinyi mlioko nje sasa muingie, saa ya muujiza inakaribia. Hapa nina dakika chache hata nisiposoma. Ilipofika mahala akaenda kupigwa Mungu wa mwisho, miungu ya mwisho ambayo iliwekwa wakifu watoto wa kwanza. Na wale ndipo walisema ndio Mungu mkuu kwenye mataifa la Misri. Kuanzia kwa viongozi, huyo Mungu akawa anaabudiwa sana, kwamba hawa watoto wa kwanza waliwekwa wakifu kuanzia kwa viongozi mpaka watu wengine wote. Yeye atakayetoka pale aje amtukuze. Mungu akasema nitamzima nione kama huyo Mungu wa miungu yenu atakuja kuwalinda hawa wazaliwa wa kwanza. Sasa Mungu tuliye naye tunataka sasa tuone hawa wachawi kama watasalimika kwenye kanisa hili, kama watasalimika kwenye mtaa, hawa wachawi.
Amen. Ndio.
Mungu akasema wakati umefika, na ndio ilikuwa ilitengenezwa Pasaka, damu ilivyotengenezwa kwenye miimo ya milango ikawekwa damu. Sasa na sisi tunaenda kwenye kipindi cha damu ambayo Bwana atapita.
Amen. Asante Yesu.
Haleluya. Bwana atafanyaje?
Amen.
Yaani wakati wa saa ya muujiza ilipofika, Bwana akafanya tukio. Sema tukio.
Tukio.
Bwana akafanya tukio, akapita kwenye nchi ya Misri yote, akawanyonga wazaliwa wote wa kwanza.
Amen.
Mungu wao hakuwalinda, Mungu wao hakuwatetea, Mungu wao wala hakuwatunza, isipokuwa Mungu mmoja tu wa mbingu na nchi ambaye tunamwabudu ndio alipita.
Amen.
Mungu wa Misri akazimwa. Sikiliza, kuna miungu zinaenda kuzimwa kwako. Kuna wachawi waliotesa maisha yako wanaenda kuzimwa kwako.
Hallelujah.
Kuna roho zimekutesa zinaenda kuzimwa. Mwangalie mwenzako, mwambie kuna watu leo wanakuachia.
Kuna
Kuna watu, yaani tunapoingia kwenye ibada ya ushirika tunaenda kwenye saa ya nini? Ya muujiza. Na ndani ya ushirika Bwana atakuwa anapita. Yaani maadui wajiandae. Bwana alizima kuanzia kwa Farao tu. Piga. Anaona tuone, lakini Mungu, jamani, huyu Mungu tumpigie makofi tena. Huyu Mungu tumpigie makofi tena. Alizima. Alisema tunaanza kwa Farao. Tukamzime mzaliwa wa kwanza, tuone huyo Mungu kama atamulinda. Wakaenda wakazima. Walipomaliza wakaenda ngazi kwa ngazi. Leo Mungu anaenda kuzima kwa hawa wachawi waliokuwa wamekutengenezea kwamba mauti. Kuna Wengine yameshika kazi yako kwamba huwezi kubarikiwa. Kuna wengine wameshika kiwanja chako kwamba huwezi kubarikiwa. Kuna wengine wameshika watoto wako kwamba huwezi kuinuka. Kuna wengine wameshika ukoo wako kwamba huwezi kunyanyuka. Mungu anaenda kuwapiga iko pigo moja kwa moja ya muujiza. Mungu anaenda kufanya. Kuna wakati umefika, Mungu anaenda kufanya. Hata salia mtu, hata wakati wa Misri hakuna miungu ziliyosimama wala uchawi hakuna uliosimama isipokuwa yeye. Mpe makofi na vigelegele Bwana. Mungu akiamua hakuna mbingu wala hakuna ardhi itazuia. Hawatazuia. Huyu Mungu tunayemtumikia lazima waone kwamba yuko Mungu hapa, Mungu anayetawala, Mungu yuko hapa, Mungu anayejibu, Mungu yuko hapa. Sio wachawi, sio wapiga ramli, sio washihiri, sio nini, yuko Mungu peke yake. Leo anaenda kufanya maajabu juu ya nyumba yako. Yaani watu walioshika maisha yako mpaka na ndoa yako lazima kieleweke, lazima Mungu afanye. Na kama kuna mtu alikuwa anatengeneza shimo, ataingia mwenyewe. Lazima Mungu afanye. Unaposhiriki vita, vita sio yako. Leo vita Mungu anaenda kuipigana yeye mwenyewe. Ataenda kushughulikia hao wachawi, ataenda kushughulikia wanayokutesa, anaenda kushughulikia misimu, anaenda kuzizima. Kwa jina mpe Bwana makofi. Ongeza makofi. Watu walisema huyo Mungu ameishia hapo, hataweza kufanya kitu. Bwana akasema tengeneza Pasaka, tengeneza Pasaka na mchukue damu mpake kwenye mimo. Na leo unaenda kwenye ushirika wa ukombozi. Leo unaenda kwenye ukombozi. Yule aliyesimama Bwana leo amepiga. Ongeza makofi na vigelegele. Yule aliyesimama kuzuia, kuna watu wamesimama kuzuia, kuna watu wameshikilia maisha yako, kuna watu wameshikilia mpaka na afya yako. Unajua kuna watu wengine hawajajua, wanaona tu waganga. Waulize waganga wa Misri walikuwaje? Hawakuwalinda wazaliwa wa kwanza. Yaani Mungu hakuwalinda.
Ndio.
Yaani Mungu hakuwalinda. Na leo huyo mchawi atajua Mungu wa hapa Kikomakoma kwenye hema la ukombozi hapa ataenda kufanya makubwa na maajabu sana, ila ajue kwamba yuko Mungu
Kabisa kabisa.
ambayo Mungu hahitaji msaada wowote, yeye anazima tu.
Kabisa.
Maana alimtuma Musa na ametutuma sisi. Leo tunainua maombi na alafu Mungu anajibu. Leo anajibu. Leo wachawi wengine watatoka na majipu mgongoni, na hayo majipu hayatapona mpaka waje hapa. Yaani akipigwa hakuna kwenda kupona mpaka amekuja hapa. Sehemu yoyote akienda watamkataa mpaka aje hapa. Yaani aje aseme nilikuwa natesa kanisa. Lazima apigwe kwa mapigo makubwa. Kwa damu ya ukombozi. Leo ibada tunayoiendea ni ibada ya tofauti kabisa. Lazima milango ifunguliwe kwa damu. Ndio ibada moja tu. Na Mungu akasema limebaki pigo moja inayosawazisha miungu 10.
Ndio. Ndio.
Wa Mungu 10, pigo tu moja Mungu alimalisha. Na Farao akasema ninaruhusu.
Ndio.
Lazima leo uruhusiwe. Nyumba yako iruhusiwe. Kazi zako ziruhusiwe. Mipango yako iruhusiwe. Maisha yako yaruhusiwe. Familia yako iruhusiwe. Hata kama ulikuwa umemkosea Mungu, leo ni sehemu tu ya kuambia Mungu. Unajua mwanadamu anaweza akakosea, lakini mwambie Mungu nimekosea, leo tena ninarudi. Mungu anakupokea tu, na mimi nakupokea.
Amen.
Na inapokupokea unaenda kwenye ibada ya ushirika. Mungu anakutengeneza upya tena kwa damu ya ukombozi.
Amina.
Mwangalie mwenzako, muulize una upako. Ni saa ya muujiza wako.
Amen.
Ni saa ya muujiza wako. Ibada tunayoendea sio ibada ya kawaida. Ukisikiliza kanuni, Mungu anaenda kukutoa sehemu ulipo. Mungu anataka akutoe hapo, aone Inainuka kwenye ukoo. Wewe amekuleta aone unafaa, aone Mungu unampendezesha. Ni wakati saa ya muujiza. Kila aliyeshika maisha yako, aliyeshika afya yako, aliyeshika mipango yako, aliyeshika nyumba yako, leo atapigwa baada ya ibada hii. Maana ndio maana ni ibada na ni saa ya maajabu, ibada ya maajabu.
Ndio.
Na leo Mungu anafanya mambo makubwa na ya ajabu ambayo hata we mwenyewe, hata kama kuna mchawi anafuatilia nyumba yako, leo taarifa zipo. Leo taarifa zipo Kama yuko kwenye malango yako, taarifa zipo.
Kabisa kabisa.
Leo ni saa ya maajabu. Hebu simama kwanza. Simama. Unapojinyosha sasa, tunapoenda kwenye ibada kama hii, utulie sasa hii mbele za Bwana. Ni saa ya maajabu. Mungu alimwambia Musa, nyosha, tengeneza Pasaka. Na leo tunaenda huu mwezi ni wa Pasaka. Ndio maana leo nikasema tuna ushirika wa Pasaka.
Amen.
Na kama kuna mtu, unajua kuna watu hawajamjua Mungu. Kuna watu Mungu wanamchezea tu. Hawajajua.
Ndio.
Hawajafanyaje?
Hawajajua.
Hawajajua. Lakini watajua sasa kwamba Mungu ni nani. Na Farao alijua.
Ndio.
Sasa leo mchawi ajue Mungu ni nani katika unayemwabudu hapa kwa makao.
Ndio. Kabisa kabisa.
Huyo Mungu ni nani? Kuna watu wengine wanaamini vyura, wanaamini mainzi, waliamini maka na wachawi wanaamini wengine mainzi, wanatuma mainzi. Akilimeza mtu linamuua liinzi. Waliona kama Mungu yote aliyazima. Na leo wanataka wajue kama Mungu ni nani, aliyeshika tumbo lako, aliyeshika wokovu wako, aliyeshika uchumi wako, aliyeshika afya yako, aliyeshika. Unakuta wengine wamekula kabisa, wameshiba viazi. Anasema hivi, mimi nitashindana na wewe. Yaani ushindane na mimi, yaani ushindane na Mungu. Yaani ushindane na Mungu.
Hapo sasa.
Yaani wewe unaenda kwa mganga anayekufa kesho. Lakini mimi ninaye Simba wa Yuda aliyeshinda.
Ndio.
Na alishinda kifo na mauti.
Ndio.
Huyo anasema nitakaa ndani yenu na mimi Ndani yangu.
ndani yenu.
Sasa tuko ndani yake. Sasa lichawi linasema utaliona mwaka huu, tunalifuta. Yuko Mungu atalipiga. Mungu atalipiga. Mungu anasema usimwache mganga ishi. Mungu alikuwa anatuambia sisi tusiwaache wachawi waishi. Maana yake tukiamua kuwafuta inakubalika, wanafutika. Sababu wanapoteza haki za watu.
Ndio.
Mtu mwingine hawezi akafanya biashara mpaka aende kwenye mapepo ya chuma ulete. Tunayasima kwa jina la Yesu. Tunayasima. Na siku ile ya mkutano mimi nilienda siku ya Ijumaa asubuhi, nikasema walioshika maiki na leo sasa waidhinishe kwamba hii vita ni mbichi.
Ndio.
Make nimekaa mwenyewe uwanjani. Niliyokubali mkutano uwepo, nimekaa uwanjani. Na leo wakishika vyombo tutajua. Na atakayejitokeza maisha yake yataishia hapa. Na siku hiyo waliheshimu. Hakuna nyangalagata yoyote ilikuja.
Kabisa kabisa.
Mbingu zikatulia na ardhi zikatulia. Injili ikapigwa. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu. Tulitaka tujue kama hawa wachawi wana nguvu gani. Tuwaamuru.
Ndio.
Yaani tulikuwa tuna upako wa kumwamuru kauka hapo hapo ulipo. Alafu namwambia kaa chini.
Ndio. Anakaa chini.
Mungu aliwaadhibisha, hakuna kutoka, giza limewapiga. Na aliyewahi kuleta giza ni Paulo, mtumishi wa Mungu. Alimpiga mchawi giza. Unaona watumishi wa Mungu ambapo tuna upako. Sasa leo ni saa ya muujiza. Mwambie mwenzako saa ya muujiza.
Saa ya muujiza.
Mwambie tena saa ya muujiza. Mahali palikoshikiliwa ndani ya kushiriki, Mungu atafanya muujiza. Lazima Mungu afanye. Tuna Mungu Anayejibu.
Ndio.
Tusiwe na ngojera, oh Mungu na Mungu lazima tumuone katika maisha yetu. Tumuone kwenye maisha yetu, kwenye ibada zetu, kwenye kazi zetu, tumuone Mungu.
Kabisa.
Na Mungu ashukuriwe kwa ibada ambazo anaonekana.
Kabisa.
Sio tu tunazihakiwa na wachawi. Wachawi wanasema tunataka sisi tuambie kama wakati wa Elia, iteni Mungu wenu na sisi tutaita Mungu anayejibu kwa moto. Leo anajibu kwa moto.
Na iwe hivyo.
Kwa moto.
Amen.
Na maeneo haya, mzunguko wa ardhi hii kanisa lilipo, kama kuna mchawi au anaondoka anasogea mapema. Tukianza hapa wataona wanakimbia tu peke yao. Utashangaa mtu anatoka ndani unaona anatimua mbio. Hapa hatukuja kucheza, tumekuja kumwabudu Mungu anayejibu.
Amina sana, amina.
Tenda miujiza. Mwalimu wangu bado umezuba? Kandamiza, nishasema tenda miujiza.
Ipite bila kutenda muujiza.
Sasa anapokuwa anaenda kila mmoja kule walioko nje naomba muingie ndani, walioko nje wote wote wa Mungu ingieni ndani, wote wa Mungu. Hata kama kule kiti hakipo, njoo huku mbele kuna viti. Halafu imba kwa kutulia. Ukishamaliza kuimba utamwambia Mungu kama umemkosea, kama umetenda dhambi, mwambie tu ni
Ipite bila kutenda muujiza. Tenda Yesu, tenda muujiza. Tenda Bwana, tenda muujiza. Usiache, usiache Bwana, saa ipite bila kutenda muujiza. Tenda Yesu, tenda muujiza. Tenda Bwana, tenda muujiza. Usiache Bwana, saa ipite bila kutenda muujiza.
Sikia sauti ya Bwana inakwambia utengeneze njia zako, uje tuombe hapa pamoja. Utakuwa unapita unasogea kwenye madhabahu hii. Wewe ninayekuona, uje utengeneze maisha yako pamoja na Bwana. Sogea kwenye madhabahu hii, achilia moyo wako. Ni saa ya muujiza, ni saa ya muujiza, ni saa ya muujiza, ni saa ya muujiza. Bwana anaenda kufanya muujiza. Bwana anafanya muujiza leo, anafungua watu wake. Kuna wakati umeonewa, kuna wakati umeteswa. Ukiwa mikono yako, kila pando asiyolipanda Baba leo linang'olewa, na kila maadui waliosimama juu yako Bwana anaenda kuwapiga. Viko vita leo. Leo Bwana anaenda kufanya muujiza. Bwana anaenda kukufungulia vifungo. Na wewe ukipata sehemu ya kupiga magoti huko huko kwenye sehemu ya viti, huko kupiga magoti, sababu huku mbele hapata tosha. Niombe upige magoti, nifanye sala hii pamoja na hawa walio madhabahuni. Bwana fanye wako. Ni saa ya kufunguliwa. Haijalishi hata kama una uvimbe tumboni, haijalishi umeandikiwa nini. Leo ziko roho zinafutwa leo. Leo kuna mambo yanafutwa. Nifuate kwa sala hii fupi. Sema: Bwana Yesu, toka, toka. Ni saa ya maajabu, ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya muujiza, ni saa ya kufunguliwa. Toka, ni saa ya kupokea.
Hata walioko nyuma kule ya jengo, ni saa ya maajabu, lazima wafunguliwe. Wakati wao umefika, wakati wa kufunguliwa. Bwana anatembea, anawafungua watu walioonewa. Wengine kama umeweka alama, alama za mateso, alama za kupoteza, kwa jina Kristo, kila alama ifutike, alama ifutike, kila alama ya mateso, alama za ajali, alama za vifo tunazifuta kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila nguvu inaharibika, kila laana inaharibika. Ni saa ya muujiza, saa ya muujiza. Kama umefungiwa katika sehemu, wengine wameingizwa kwenye mashimo, wengine wamefungiwa kwenye mashimo, leo Bwana anakukomboa, Bwana anakukomboa kwenye shimo uliowekwa, Bwana anakutoa. Makaburi yanapasuka, makaburi yanapasuka kwa jina la Kristo. Unatoka, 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 unatoka. Kila kaburi la mizimu, kila kaburi la kichawi, kila kaburi la ushirikina, unatoka, unatoka. Waliokuonea tunawapigwa, wanapigwa moto, moto. Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea. Wafungue watoto wako waingie kwenye miliki. Leo wanahamishwa kwenye roho za mauti, leo wanahamishwa kwenye mikosi ya laana, leo wanahamishwa kwenye nguvu ya umaskini, wanaingizwa kwenye ufalme ambao hautikisiki, ufalme wako Bwana usiotikisika. Watu wanafunguliwa, watu wanapokea muujiza wako leo, wanapokea muujiza. Aliyeonewa leo anafunguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya ukombozi, kwa damu ya neema, kwa damu ya Kristo. Yesu mtenda miujiza, saa imefika sasa. Watu wanapoiendea ibada ya ushirika, ni saa ya ukombozi, ni saa ya kufunguliwa. Waliokuwa wameonewa, wengine watafunguliwa wanapoendelea na ushirika huu, wengine watafunguliwa. Kila walioonewa na mizimu, kila waliotupiwa uchawi, kila waliotupiwa mizimu, kila waliotupiwa laana, leo wanafunguliwa. Ni saa ya miujiza, ni saa ya kufunguliwa. Vijana wanafunguliwa, wabinti wanafunguliwa, wababa wanafunguliwa, wamama wanafunguliwa. Ni saa ya miujiza, ni saa ya ukombozi, ni saa ya kuwekwa huru, ni saa ya kuona baraka zako, baraka zilizokuwa zimefichwa. Ewe uliokuwa umezishika, toka. Tunakupiga kwa moto, tunakulipua. Achilia, achilia baraka za watoto hawa kwa damu Yesu, kwa damu ya ukombozi.